Shetani ataingiliana wapi?
How will the devil intrude in?
Na kiti chake umeking'oa.
And you've rooted away the seat.
Siri hii alifunuliwa baba missionary.
Now, this secret was given to a founder father missionary.
Je, unaipenda? Una amani nayo?
Do you love and are you at peace with it?
Haleluya!
Hallelujah.
Haleluya!
Hallelujah.
Basi tusomee hapo.
That is it. Read for us.
Na mwanamke mmoja mwenye kutoka damu muda wa miaka 12 na kuteswa mengi kwa mikono ya matabibu wengi, amegharamiwa vitu vyote alivyo navyo, kusimfaye hata kidogo, bali hali yake ilizidi kuwa mbaya. Aliposikia habari za Yesu, alipita katika makutano kwa nyuma, akaligusa vazi lake, maana alisema, nikiagusa mavazi yake tu nitapona. Mara chemchemi ya damu yake ikakauka, naye akafahamu mwilini mwake kwamba amepona msiba ule. Mara Yesu, hali akifahamu nafsini mwake kwamba nguvu zimemtoka, akageuka kati ya makutano akasema, ni nani aliyenigusa mavazi yangu? Wanafunzi wake wakamwambia, je, waona makutano wanasonga-songa, nawe wasema, ni nani aliyenigusa? Akatazama pande zote ili amuone yule aliyetenda neno hilo. Na yule mwanamke akaingiwa na hofu na kutetemeka, akijua lililompata. Akaja akamwangukia, akamweleza kweli yote. Akamwambia, binti, imani yako imekuponya. Enenda zako kwa amani, uwe mzima, usiwe na msiba wako tena.
And a certain woman which had an issue of blood 12 years, and had suffered many things of many physicians, and had spent all that she had, and was nothing bettered, but rather grew worse. When she had heard of Jesus, came in the press behind and touched his garment. For she said, If I may touch but his clothes, I shall be whole. And straightway the fountain of her blood was dried up, and she felt in her body that she was healed of that plague. And Jesus, immediately knowing in himself that virtue had gone out of him, turned him about in the press and said, Who touched my clothes? And his disciples said unto him, Thou seest the multitude thronging thee, and sayest thou, Who touched me? And he looked around about to see her that had done this matter. But this woman, fearing and trembling, knowing what was done in her, came and fell down before him and told him all the truth. And he said unto her, Daughter, thy faith hath made thee whole. Go in peace and be whole of thy plague.
Haleluya!
Hallelujah.
Na yule mwanamke akaingiwa na hofu na kutetemeka, akijua lilompata.
And this woman here had the fear in her and trembling, knowing whatever.
Akaja akamwangukia Bwana Yesu,
She came and fell down before Jesus and told him the entire truth.
akamwelezea kweli yote. Akamwelezea kweli yote.
Told him the entire truth.
Kweli yote alipita na wapi?
The entire truth, wherever she went to, what she touched,
Aligusa wapi? Hata damu miaka 12,
for the blood to bleed for 12 years, all the experts, all the tablets, all the herbs.
utaalamu wote, vidonge vyote, mizizi yote, hata watu huenda huko wakapata mema, wakapata heri, hela wewe huko kote ulitembea, ndio damu zimekauka kweli, amepona kweli, lakini Yesu akasema hapana.
People normally go there and be bettered, but for you, you went around all that. Fine. The blood has dried up, fine. You are healed. But Jesus said again, no.
Haleluya!
Hallelujah.
Mtu amenigusa na mtu amenigusa na mtu amenigusa, akaingiwa na hofu na kutetemeka.
One has touched me, and one has touched me, and one has just touched me. The fear came unto her and trembled.
Maana yake dhamiri yake ilimshitaki, kama wale waliofumania mwanamke na wakumpeleka kwa Bwana Yesu.
That means she was convicted in her. Like those who caught a woman on act and took her to Jesus.
Dhamiri zao ziliwashitaki.
Their consciousness